Tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana au niseme mimi Yanga, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu ningesema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Hawaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yoyote wa kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa wote nielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kimbiza huyo. Ya Ibovu. Mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao. Hajui chochote kuhusu Yanga. Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo. Juzi nilimuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza wanawataja watoto wale wote hawajui wale. Amiskinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale. Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa umeniuliza, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake hiki, Minziro chumba chake cha kwanza hapo. Ukipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto ta. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mie Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Mimi pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani tukani niende kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yani mfano level ya juu. Hawa wengine hawa wadogo wadogo acheni waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari ni riski, kija leo nakataa. Mimi rofa. Kataa, kuja bwana. Tena wakati ule viongozi Yanga mambo ya kiriski niacheni bwana. Mimi Yanga nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa ile A. Hao kina mlowataja hapo kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza yule Kampira yule. Kiongozi muulizeni yule Mohamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B.
Yupo mtoto wa mzee Mzimba, muulizeni Yanga B, alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu, alafu kuna Kidis haikuwa itu Kids, inaitwa kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan, alafu kuna Yanga Digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni, ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo au katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo mimi nimecheza Yanga digi digi 80s na zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunapaka kama dakika 45 tu. Jua kali. Mama yangu ape bwana Haji, mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Tarzan anasema ataliweza huyo. Marehemu Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye goalkeeper, bwana nielekeza mimi. Kinye anafanya mazoezi bana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski ananielekeza mimi Yanga, anapata haki ya kuniambia mimi sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara kaanza kwa goalkeeper, Kasim Manara kaanzia pale. Leo nani anielekeza mimi Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo lililosema la uongo. Sawa, mimi sio Yanga, mimi Coast. Sawa, nilolisema la uongo. Apingeni hoja. Mimi nitegemea watu watakuja na hoja, hii uongo hii. Unanipinga kwa sababu mimi sio Yanga. Ah, we Yanga. We Yanga. Ya baba yako ile. Swali lingine. Naam. Ngoja sasa tuende kwa wengine eh?
Mimi nina swali hapa.
Naam, naam.
Ulifanya interview juzi na Crown.
Mbona muulizi maswali yanayohusiana na Qurani hata jiji? Ama washinda mwenzenu?
Tutakuja.
Nitakuja wapi? Aha.
Ulifanya interview juzi na Crown ukasema viongozi wa Young Africans waache kujifanya miungu watu, wasikilize ushauri. Watu wakajiuliza, Haji, Engineer ni rafiki yake, ni mdogo wake, Khalid ni rafiki yake, ni mshikaji wake pia. Kauli hii imezua gumzo kwamba watu wanaamini
Kwanza nadhani mmechukua keki pande tu. Anzeni ile mwanzo interview. Nimezungumzia wote na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa, na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika, tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani, wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF. Kwani mimi nilifungiwa na viongozi wa TFF? Walinifungia Yanga? Ni basi tu, ni kwa sababu hawataki kukosolewa, hata kuambiwa. Ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa, Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi. Ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambayo huyapendi lazima uyachukue. Kwa hiyo sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kitu chochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe, natua. Ndio, kwa hiyo mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriski, sihitaji riski ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riski ninayoipata kidogo, raha zangu, na mechi kesho naondoka tena, nitaondoka na ndege ya kukodi, Mkenge nitamchukua. Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi yote atakayenizuia mimi.
Na kwenda Amani Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu navaa, nimuone kakuna, na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Mnajuaga mimi nakaaga oya oya. VIP B hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo ni mawazo, lazima tukubaliane. Kama vile wao walivyotoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga, nitafutieni timu, nipelekeni basi.
Lakini Haji wana
Ukiwa zamani unaenda Mbezi ni Bagamoyo Road we mpaka mwisho, au baadaye kachomeka Mwai Kibaki. Lakini sasa hivi unaweza ukapita Mwai Kibaki, ukapita Shoppers Plaza, ukaingia kushoto, ukaingia ndani kwa ndani, ukaja kutokea Clouds. Clouds ukaenda kule mbele, kuna sehemu unachepuka. Zile barabara za michepuko ndizo zilizosaidia sana nchi nyingi kupunguza, hasa miji mikubwa kupunguza mafoleni. Lakini pia haya ma flyovers yamesaidia sana na yanaendelea kusaidia sana. Na nimeona mikakati ya serikali kuongeza idadi ya flyovers. Zipo katika manifesto ya 2025 2030. Kafuatilieni muone miradi itakayokuwa ili 2030 mtuhoji, mbona hii mlisema mtajenga, mbona hii msema mjajenga, mbona something like that. Nikuhakikishie, licha ya kufunguka kwa Kariakoo, Dar es Salaam inaenda kufunguka. Hii ndio jiji la kibiashara shekhe. Dodoma ni mji mkuu, ni maamuzi yaliyofanyika kihalali toka enzi za utawala wa Mzee Mwinyi, ya Mzee Nyerere, imeenda vizuri na wote tunaiona Dodoma ilivyovutika, lakini jiji kuu la kibiashara nchini Dar es Salaam, kote yote ile ndio Dar es Salaam, ndio kila kitu. Dar es Salaam ndio kila kitu, na Kariakoo ndo Mama Samia siku alisema pale Kinyerezi. Dar es Salaam ndio yenye Ikulu, Kariakoo ndio yenye biashara kubwa. Kwa hiyo kuna mambo lazima yabaki Dar es Salaam. Mimi niwaombe wenzangu na niendelee kuwaomba waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia nchi yao, na alhamdulillah kazi inafanyika. Sasa swala kama mimi, umeuliza swala la pili,
Swala pili ni kuhusiana na ishu ya Yanga, minong'ono inayoendelea kwamba wewe sio Yanga ya damu hivyo kama unavyosema, lakini hapo umetoka kutuambia una Ghalib amekunong'oneza anaweza kufanya kitu kikubwa sana pale.
wala hakunong'oneza kwanza leo. Hiyo nakwambia mimi 2022 au 23. Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Mna siku hizi mnatumia lugha iko nini? Mwaka wa mbele, si mnasema mna lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana au niseme mimi Yanga, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu nikisema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Hawaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yoyote wa kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa wote nielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kimbiza huyo. Ya Ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao. Hajui chochote kuhusu Yanga.
Ukisema
Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo, juzi nilimuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi Ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo, Joseph Fungo yupo. Kwanza wanawataja watoto wale wote hawajui wale. Amiskinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale.